Ni imani yangu hujambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu, ungana nami kupitia hapa Dream Online TV, ikiwa tayari niko kuweza kufahamisha kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi, lakini kubwa zaidi nikiwa niko hapa kukufahamisha kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaingia dimbani muda si mrefu kutoka sasa, ambao mchezo unachezwa saa 10 za jioni dhidi ya Mwadui kutokea Shinyanga, ambao mchezo huo unapigwa kunako dimba la CCM kule Kambarage dhidi ya Shinyanga. Mchezo huu Simba wanakaribishwa Kambarage Shinyanga, ambako mchezo huu Simba wanakaribishwa, wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na rekodi nzuri sana ya kucheza michezo 6 bila kufungwa, wakiwa wamecheza mchezo wa mwisho dhidi ya Singida kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Mchezo huo ambao Simba waliibuka na ushindi wa goli 1 kunako dimba la mkoani Arusha. Sasa wako Shinyanga, muda si mwingi sasa wanaenda dimbani kukutana dhidi ya Mwadui kutoka pale Shinyanga, ambako mchezo huu pia unatafasiriwa kuwa mchezo mgumu kuliko, kwani timu ya Mwadui japo haijapata matokeo mazuri siku za hivi karibuni, lakini imeruhusu magoli 7 pekee, huku Simba mpaka sasa ikiwa washambuliaji wake ikimuunganisha Meddie Kagere pamoja na Miraji Athumani wana magoli takriban 11 kuelekea 12 hivi, Kagere akiwa ameweka 7, mwenzake akiwa ameweka 4, kwa hiyo ni 11 yaliyotimia. Sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kinaanza kunako mchezo huu ambao unapigwa kunako dimba la Kambarage kule Shinyanga ni golini anaanza Aishi Salum Manula ambaye anatimiza michezo 100 ya kucheza tangu kuanza kuichezea Simba Sports Club. Lakini pia kama atafanikiwa kuondoka kunako mchezo huu dhidi ya Mwadui bila ya kufungwa, maana yake atatimiza clean sheet, yani mchezo bila kufungwa michezo 60, ambao ni rekodi pekee ambazo zimeanza kuwekwa kunako soka letu la Tanzania msimu 2019 2020, dimba la Kambarage pale katika dimba la Kambarage Shinyanga. Golini ameanza Aishi Salum Manula kama alivyokuambia, Haruna Shamte, Gadiel Michael, Erasto Edward Nyoni pamoja na Tairo Santos ndo wanaanza eneo la nyuma, kwa maana kwamba akizungumzia mabeki. Kumekuwa na mabadiliko kidogo. Mchezo uliopita walianza hivi hivi, lakini kwenye nafasi anaocheza Tairo Santos Brazil huyu akiwa anacheza alikuwa anacheza hapo Pascal Sergi Wawa Sultan ambaye alicheza eneo la katikati pamoja na Erasto Edward Nyoni. Leo Nyoni anacheza na Tairo Santos, Nyoni akiwa ameshikilia kitambaa cha captain, wakiendelea kukosekana Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na John Raphael Bocco ambao hawa ndo makapteni wakisaidizana kwa pamoja. Lakini eneo la katikati iko Gerson Fraga Brazil, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka kutoka Zambia, lakini pia yupo Mzamiru Yasin Selembe ambaye pia kwenye mchezo uliopita alicheza. Wachezaji ambao kucheza kwenye mchezo uliopita alikuwa ni Clatous Chota Chama pamoja na Gerson Fraga ambaye yeye aliingia eneo hilo la katikati na kumtoa mchezaji ambaye alikuwa katika nafasi hiyo kwa muda huo. Lakini kwenye mchezo huu mwalimu Patrick Aussems ameweza kumwanzisha na tutamshuhudia kunako mchezo huu pia akilisakata kabumbu ama kuhakikisha kwamba Simba anaendelea kupata ushindi ama kuendeleza ushindi wao. Lakini eneo la mbele kwa maana kwamba na strikers ameanza Meddie Kagere MK14 the Terminator, lakini pia ameanza Sharaf Eldin Shiboub kutokea Brazil, kutokea Sudan, lakini pia ameanza Francis Nyambura Kahata kutokea nchini Kenya ambaye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba msimu wa 2019 2020, ambako tunashuhudia sasa kikosi hicho cha watu 11 ikiwa kimekamilika, lakini wachezaji walioanzia bench ni Beno Kakolanya goalkeeper, Kennedy Juma, Saidi Ndemla ambaye mchezo uliopita alianza, Hassan Dilunga ambaye aliingia kwenye mchezo uliopita, Wilka da Silva Henrique naye pia ameanzia bench, Ibrahima Jimmy Gomba ambaye alianza kunako mchezo uliopita dhidi ya Singida naye ameanzia bench, lakini Miraji Athumani ambaye ndiye mfungaji wa bao pekee la wekundu wa Msimbazi Simba kunako mchezo dhidi ya Singida dakika 41 ameanzia bench. Mtazamo wako ni upi kuelekea kunako pambano hili la wababe kati ya Mwadui wanaokaribisha Simba Sports Club saa 10 za jioni, dakika chache na masaa machache kutoka sasa watakuwa wanaingia dimbani kuweza kupambana. Je, Simba atapata ushindi Miraji Athumani akiwa nje, ama unadhani mwalimu amebadilisha mbinu kwa sababu gani kutokana na dimba la Kambarage ambalo hii leo wanachezea mchezo huu wa saba kwa upande wa Simba, lakini pia Mwadui wakiingia kwenye mchezo huu wakiwa na tahadhari kubwa, wakiwa wameshinda mchezo mmoja na kutoa sare kadhaa huku akipoteza moja ya mchezo mwingine. Lakini kubwa zaidi kwenye mchezo huu tunatazama rekodi za pande zote mbili. Tayari dimba linaonekana limejaa kwa maana kwamba mashabiki na wengine mbalimbali, ambako Mwadui dhidi ya Simba hadi ya uwanja Kambarage tayari inaonekana watu wameshakwisha kujaa tangu majira ya saa 7 ambao shughuli ilionekana kuwa nyepesi. Tangu saa 4 tulikuwa tunafuatilia ripoti mbalimbali kuweza kuona ni kwa namna gani ambako taarifa hizi zinakwenda sambamba, lakini mimi na wewe tuungane tena wakati mwingine baada hapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika kufahamishana taarifa hizi zote mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi kote ulimwenguni. Mimi naitwa Kevin Novat, ungana nami wakati mwingine baada ya majaliwa na uhai. Kisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo nitakuletea tathmini, maelezo pamoja na uchambuzi wa kina wa taarifa zingine mbalimbali baada ya mchezo huu wa Mwadui dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.